Fanya shughuli gani hapa?
Hebu subiri kwanza. Tupo kwenye transformer hapa.
Transformer gani?
Tumekuja ili hapa transformer tumefunga sisi.
Unawachangisha nini watu?
Hapana.
Unaona mchangisha nini?
Sijamchangisha mtu brother.
Kitambulisho chako wapi?
Mimi si gari tulipo hapo nakuja, ngoja nikupigie simu. Kwa foreman wangu. Nimetangulia na pikipiki yangu ile hapa.
Ah, sijakuruhusu mpigie mtu simu. Nataka kujua mtu uliokuwa unasema atoe hela kwa ajili ya transformer ni nani?
Alikuwa hapana, hapana, sijamwambia mtu.
Nani uliomwambia alipie transformer hela?
Sijamwambia mtu yote. Sijamwambia ni mtu yote. Mimi nimefika.
Kuhusu transformer, kwa nini mtu aunganishiwe ndo atoe hela?
Yaani transformer tumefunga hapa. Tumefunga na wiki mbili. Baada ya kufunga wiki mbili, sasa tumwambia tuje na nini tusogeze spani.
Ndio unataka hela?
Hapana, nimefika hapa, huyo brother na transformer ni pale. Akaambia amefunga transformer hapa mjalipia.
Wazee mkuu.
Ameniletea vijua mjalipia hapa.
Nimemkuta hapa kijana unaitwa nani?
Mimi naitwa Michael.
Anaitwa Michael, nani wewe?
Kunta kisa fundi.
Tikisa hawa.
Hao wapo hapo njiani wanakuja.
Kikundi cha Tikisa.
Sio kwamba nimchangisha mtu, asichangisha mtu hela.
Sasa taarifa niliyoipata mimi kwa wananchi wangu, anachomweleza ili uingie kwenye transformer lazima uchangie pesa.
Hapana. Hapana kiongozi.
Ili aingie katika transformer hii anahitaji kuchangia shilingi 100,000. Na 100,000 hiyo na maana wampe yeye, alafu yeye ndo afanye mpango kuingia kwenye transformer.
Kwa hiyo
Sasa nataka na nyinyi mnifafanulie kwa sababu mimi nakuja nimempigia Salumu alijui, nimempigia Mkwama Mkwama ajui,
au Mkomwa. Na mimi ndo wanipigia Mkomwa kusema.
Yeye akasema mnakuja, akasema basi ngoja na wao wafike ili niweze kujua hili swala la 100,000 wananchi wangu kuchangishwa, unalifahamu shehe?
Hakuna kitu kama hicho.
Ulijui eh?
Hakuna kitu kama hicho. Michael, kwanza sasa kuona kwenye genge langu kabisa. Mara ngapi nakwambia hizi mambo sio mazuri.
Mnachafua kazi ya TANESCO.
Samea mkuu.
Eh?
Samea.
Mara ngapi nakwambia?
Samea mkuu, siwezi kurudia. Sikutegemea itakuwa hivi.
Mimi kuanzia leo Michael, ukitoka hapa na kazi usifanye. Nenda nyumbani kwako kapumzike. Imeisha hiyo.
Abra, yani mnachafua nyumba ya TANESCO. Masamia hawa watu wanatoa hela. Sisi tunakaa tunazungumza na wananchi wetu.
Sasa okay, bosi wako ajui, ungepigwa ukaumia.
Sasa hivi wewe unafahamu kuna mradi unakuja hapo. Wewe wenyewe mnafahamu kuna mradi unakuja hapo.
Ajui kama yupo huku.
Na ndio maana nyinyi kuja huku kwenye hiyo kazi.
Naam.
Salumu anafahamu na nyinyi mnajua kuna mradi huku unatakiwa uwekewe watu umeme. Sasa wewe unachukua advantage ya mradi kuja kuwatapeli watu. Hao wananchi hao wanakaa na mimi kiongozi wao kama familia, lazima wanipigie simu bro.
Na vipi?
Hata ufanye hatua gani.
Ni kweli najua.
Na mimi mwananchi hivyo nipigie simu, huwezi amini nilikuwa mbali. Ila nikasema mwache mimi nitafika. Sasa leo angekuwa ni kiongozi ambaye bana hebu labda sio tapeli huyo ni wa TANESCO kweli. Sikaisha tapeli hela.
Kwanza hakuna mradi wote ambao unakuja wa serikali tukatoa hela, tukatoa hela sisi au akakusanya mtu hela. Hiyo haipo.